Mtazamaji wa Radio Tele Ngoma Kivu, mbele ya runinga ulipo, salimu na kukutakia upate kututazama vizuri, ili tunakujia na habari mbalimbali toka hapa na pale. Na tuanze na habari tukijielekeza mnamo tarafa la Kabare. Maimai waliojisalimisha ambao wanapatikana mnamo kampi ya Nyamunyunyi wanaomba hali yao ya maisha ipate kuboreshwa nayo serikali ya jimbo letu pamoja na ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamesema mnamo kikao cha maongezi walioendesha tarehe 9 Mei mwaka tulimo. Mwenzetu Justin Mwamba alikuwepo kwa niaba ya Ngoma Kivu, anaangazia swala.
Wamekuwa karibuni 600 wa Mai Mai walikuwa wakiongozwa na kamanda Raimo Kabishula Alphonse ambao wamejitoa na kuwa katika kampi ya Nyamunyunyi na ambao sasa wamekuwa kueleza wako tayari kwa ajili ya kutumikia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika masemi yake kiongozi Alphonse Raimo wamekubali kutoka katika pori kwa sababu wametarajia pia kutumikia nchi kama vile inavyostahili. Hawa walidai ya kwamba hali yao ya maisha ipate kuboreshwa. Kikundi ambayo kimekuwa katika pori sasa miezi kadhaa na kwa leo karibuni miezi 2 ambazo zimekubali kwa ajili ya kujitoa kwa jeshi na kuwekwa katika kampi ya Nyamunyunyi. Hawa waliokuwa wahasi hapo awali wamesema ya kwamba wapo tayari kwa ajili ya kutumikia nchi.
Nimetoka na watu yangu na silaha zote ambazo nilikuwa nazo,
Tout ce que j'avais, je suis sorti avec.
sababu mimi nilikuwa natumikisha pia na nguvu za asili, sikujali na silaha oui.
J'ai travaillé pour moi-même.
Sikujali na nguvu za silaha mingi,
Je n'avais pas beaucoup d'armes,
lakini nilitumika na nguvu za asili.
mais j'avais travaillé. J'ai travaillé avec le sens coutumier.
Mimi nimeamua kutoka kupori pamoja na jeshi langu kwa sababu tangu muda mrefu tulikuwa kupori tukiwa tumejiopoze juu ya gouvernement yenye ilikuwa wakati tumesikia kwamba kumekuwa mabadiliko, vile vile tumepata wito ya rais, tumeamua sisi kutoka kupori.
Et nous avons
Upande wa Major Chimwanga amesema ya kwamba wameridhishwa na kuona namna gani wamejitembeza wale wa Mai Mai Ngubito na kusema ya kwamba atafikisha malalamiko yao kwa juu ya ngazi za juu. Kumbuka ya kwamba pa Nyamunyunyi kama vile katika kampi zingine Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waliokuwa wa Mai Mai waendelea kuomba ya kwamba wapate kuchangizwa kwa ajili ya kuheshimu buku ya madai ambao wamewekwa kwa serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, habari zingine ni kwamba liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi anaomba uamuzi pamoja na kupatana na kuungana mkono kwa kila mmoja katika lengo la kutafuta utatuzi wa shida zinazokumba jimbo la Kivu ya Kusini. Liwali kwa sasa wa jimbo letu ameyasema wakati wa kubadilishiana madaraka baina yeye na yule aliyekuwa akiwakilisha jimbo kwa muda Dole Bizimungu. Birozini Migabo atakuwa akiangazia swala.
Kisha usomi wa vitu ambavyo jimbo la Kivu ya Kusini ya kuwa navyo, hali ya kiuchumi na hali ya uongozi, liwali mpya wa jimbo la Kivu ya Kusini ameonekana akipewa madaraka, akipewa bendera ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, amepewa muhuri wa jimbo la Kivu ya Kusini na vinginevyo, mbele ya watu wengi waliokuwa mahali hapo, kama vile kiongozi wa bunge jimboni akiwa ni Mheshimiwa Zachari Lwamira, wanamemba wa serikali jimboni waliotoka, washauri wa jimbo la Kivu ya Kusini na wengine husika na usalama. Théo Ngwabidje Kasi ameahidi kuweza kutumika kama vile ipasavyo na kueleza ya kuwa anadhizi vitu vingi ambavyo vinaonekana vikiendeshwa humu jimboni Kivu ya Kusini, kama vile uharibifu kiasi wa mabarabara, kama vile deni za watumishi wa moja wa humu jimboni Kivu ya Kusini na vinginevyo. Sherehe hii imeonekana ikihitimishwa na mzunguko ndani ya chumba cha serikali humu jimboni Kivu ya Kusini. Ameonekana pia akichunguza eneo ambazo ataonekana akizitumikia na pia ameonekana akishukuru kwa kazi kadhaa ambazo zimeendeshwa na mwenziwe ambaye ameonekana akimaliza kazi ya kwake na ambaye alionekana akimwachia madaraka.
Pengine tuongezee kujulisha kwamba gavana wa jimbo letu Théo Ngwabidje Kasi ameanza rasmi kazi hii Alhamisi Mei 9 mwaka tulimo, kisha kubadilishiana madaraka, sherehe ambazo zimeendeshwa mnamo ofisi jimboni ya serikali iliyokuwemo watumishi wengi wa serikali iliyotoka pamoja na viongozi wengi wa serikali pamoja pia na shirika la rahia ambalo liliwakilishwa, ila pia media ya mahali na toka zingine nafasi mbalimbali ikiwa mnamo matarafa zilikuwepo katika changamoto hizo za kubadilishiana madaraka. Vijana mashuhuri wanaotoka katika vyama mbalimbali vya kisiasa pamoja na shirika la rahia katika lengo la kutaka maendeleo wanaojiita Crash maarufu wanakuwa na buku la mahitaji ambalo watamkabidhi gavana wetu Théo Ngwabidje Kasi ili kumuomba mnamo serikali yake nyipya muweze kuwa pia vijana katika lengo la kutafuta maendeleo sahihi na kuboresha mambo yanayoonekana kutoenda sawa mnamo jimbo letu la Kivu ya Kusini. Vijana hao waliyasema mbele ya wapashaji habari mnamo konferensi walioendesha ikiwa mnamo ukumbi wa karaoke eneo za Saint Luc tukiwa mtaani Banda. Johnson Seti Bafunyembaka ambaye anakuwa mnenaji wa vijana jimboni aliongea afuatayo.
Katika uundaji wa serikali ijayo jimboni Kivu ya Kusini na liwali wa jimbo wa mupya Mheshimiwa Théo Ngwabidje Kasi ambaye alianzishwa kazi rasmi hii leo kisha kufanya seremoni ya remise et reprise na liwali wa jimbo kwa muda, tunamtolea pendekezo hizi: kutaja ama kunome katika serikali yake vijana ambao wana uwezo ama ujuzi wanaotoka katika vyama ama miungano za kisiasa, wanaotoka katika shirika la raia kwenye ngazi za uongozi, tukitaja kwenye wizara, katika uongozi wa mawizara madirecteur de cabinet ministeriel, washauri kwenye ikulu ya liwali, pia katika wizara mbalimbali, pia wataalam ama wa expert ndani ya shirika za serikali humu jimboni Kivu ya Kusini na zinginezo. Pili, kwa hiyo orodha ama list ambayo itataja jina la vijana ambao wana uwezo na ujuzi wa kutumikia jimbo letu na ambao wana umri wa miaka kati ya miaka 23 na 40 itatolewa mikononi mwa liwali wa jimbo katika buku la mahitaji ama cahier de charge ambayo tuliiunda.
Naam, habari zingine ni kwamba mbele runinga ulipo, tujielekeze kunako habari za elimu. Kamati ya wanachuo wa ESP Bukavu wanasema wameahidi viongozi wao kuwa wako tayari kutafuta suluhisho baina ya shida inayoendelea kukumba shule hilo siku hizi na kusababisha wanachuo hao kutoendesha mwaka wa university ipaswavyo. Hawa wanaomba wale ambao wataki kurudi kuendelesha elimu waweze kuwaacha wao ambao wanahitaji kuendelesha waweze kuendeleza bila shida yoyote. Anakuwa mnenaji wa wanachuo hao Benjamin Mihigo ameyasema kisha maandamano yaliyoonekana hii siku ya ine kunako Seroki mtaani Banda. Rosini Migabo anaangazia swala.
Wakati wa vuta ni kuvute hiyo kati ya wanachuo waliokuwa katika hasira kulingana na uamuzi uliochukuliwa na wakuu viongozi wa ESP ambao walikuwa wakieleza ya kuwa Senta Seruki itaonekana ikisaidia kwa kuweza kuorozesha wanachuo ambao wataonekana wakirudi ndani ya shule. Migo Benjamin akiwa ni kiongozi wa wanachuo ameonekana akijulisha ya kuwa Seruki ni eneo iliyokuwa ikiwasaidia kwa ajili ya kuweza kuita wale ambao wanataka kurudi shule warudi kama vile ipasavyo. Ameendelea kujulisha ya kuwa watafanya yote iwezekanayo ili wanachuo wanaotaka kusoma waweze kurudi na wale ambao hawataki waweze kubaki nyumbani na wasionekane wakileta vurugu kwa wale ambao wanataka kusoma bila matatizo yoyote.
Maana kwani waliona communiqué ya wakuu viongozi ya kuomba waétudiants ambao wanataka kusoma wakuye kujiorozesha, wakuye kujienregistrer. Sasa walipoona wamoya wamoya wanataka kuanza kuya, na ndio wa manifestants wakasema il faut wakuye kuwa empêcher wasiji enregistrer. Viongozi nawaambia pole, kwani wanatia wakati mubaya wa hii masiku, wanapitia shida mbalimbali, lakini nawaambia wawe kimya. Sisi Collège des étudiants tunajikaza tuangalie gisi ya kukutanisha partie ya wamanifestants na partie ya baétudiants ba manifestants, tuone kama tunaweza anza maactivités ya mbio, na tunaambia waétudiants nao pole, kwani nao wanapitia wakati mubaya, waétudiants ambao wana manifester na waétudiants ambao hawamanifester, na wote tunachikaza chez Collège étudiants tuwakute, tuwatie pamoja na tuangalie kama tunaweza kupata namna ya kuanza maactivités semaine prochaine.
Tuwajulishe ya kuwa kuna baki tu miezi miwili ili mwaka wa wanachuo uonekane ukihitimishwa popote nchini Kongo ya Kidemokrasia, ijapokuwa hapa mjini Bukavu wanachuo wa ISP wanaonekana wakikataa kuweza kurudi shule, ila kuna wamoja ambao wanataka kabisa kuweza kusoma kama vile ipasavyo.
Naam, na tukiendelea na ukurasa huu wa habari Swahili, mtazamaji mbele ya runinga ulipo, ni kwamba kuonekana uharibifu kunako singa nyingi ama waya za shirika TANESCO ama SNEL yaonekana kuwa hatari kwao wakaaji wa jiji la Bukavu kwa wingi na wale wa mtaa wa Ibanda kwa upekee, ambapo nafasi nyingi zaonekana kuwa zimeharibika. Wakaaji wa mji wa Bukavu wanaomba shirika TANESCO ama SNEL waweze kuboresha nafasi ambazo singa zaonekana kuwa wazi ili kuepusha watu na maafa ya kushikwa na shoti za umeme ama sirkui kwa lugha la Kimombo. Hayo yote zaidi wakati ambapo mvua inanyesha, watu wengi huonekana kushikwa na shoti za umeme bila kujua kutokana na uharibifu ambao unaendelea kuonekana nafasi hizo. Ila vile vile kiongozi wa bunge nchini Jeanine Mabunda ahidi kutumika mbinu zote zinazostahili ili kuhakikisha haki ya mwanamke inaheshimiwa. Huyu aliyasema mnamo maongezi aliyoendesha na akina mama mashuhuri waliotoka humo jimboni Kivu ya Kusini kujielekeza eneo za mji mkuu wa Kinshasa, ambapo walichukua muda mwingi kuongea naye na wanawake hao buku aliyompa mnakuwa mambo kadhaa ikiwemo 50-50 mwanamke na mwanaume kuheshimiwa vile vile kwa katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumalizie habari hizi tukiongelea miungano husika na kupinga rushwa yaomba kwake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuweza kubadili baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanaonekana kuchukua muda mrefu, miaka kadhaa tangu wanapatikana madarakani. Jambo hilo aliendi sawa na hawa wanasema endapo watabadilishwa inaweza ikasaidia kwa kupiganisha rushwa inayoonekana mara kwa mara. Wao wanasema kwamba viongozi hao wanakuwa kama viongozi wa asili ambao hawabadilishwi hadi kifo. Waliyasema mnamo kibarua walichoandikia Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inakuwa tangu tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu tulimo, na mojawapo kufikishwa kunako chumba cha utungo ngoma ya Kivu. La ziada sina, mtazamaji mbele ya runinga ulipo, shukrani toka ndani ya moyo kuwa nami mwanzo hadi tamati. Baki mwaminifu kufaidi na programu zingine. Halamsiki.